Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba leo hiyo imeendelea na hamasa kuelekea katika tamasha lao la Simba Day. Ahmed Ally amekwenda kunukuliwa akisema kwamba wao wachezaji walioacha basi jua hawakuwa na faida kwao, kwa sababu wachezaji ambao wako nao ndio watakaoweza kwenda kuhama nao msimu na kwenda katika msimu mwingine, hivyo ndio watakayekuwa na faida. Hili ni kama dongo ambalo limetupwa kwenda kwa Mwamba Lusaka, kwa sababu watu wengi wamehoji kuhusiana na uwezo wa Chama na namna ambavyo Simba wamekwenda kuachana naye. Unajua mpaka sasa Simba hawajaweza kuandika thank you Chama, lakini si utaratibu, ni wachezaji wote ambao walishaondoka pale klabu ya Simba waliweza kupewa thank you, lakini yeye tu Chama Mwamba Lusaka hakuweza kupewa thank you. Kwa hivyo watu wakaona kwamba ni kama kiasi bado Simba walikuwa wanamhitaji Chama, bado walikuwa wanaona kwamba wana uwezo wa kuwa na Chama, lakini Chama akawakataa angani kwa sababu Yanga wameweka dau kubwa na akaamua kwenda zake Yanga. Ni kama ndoto kwa sababu Simba ni timu ambayo Chama imempa umaarufu. Chama ametoka kwao Zambia akiwa amefunga magoli 4 ya CAF. Lakini pia akaja Simba akafunga magoli kadhaa, akaondoka RS Berkane akashindwa kabisa kufunga goli lolote katika michuano ya CAF. Hivyo sasa amerudi Simba na amepata jumla ya magoli 18 ambaye amemfanya yeye kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote. Katika hiyo listi Chama Mwamba Lusaka anashika nafasi ya 11. Hivyo katika listi hiyo kuna mtu kama Samuel Eto'o pia yumo, ni legend, lakini pia ukiachana Samuel Eto'o kuna mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Diouf pia yumo katika safu hiyo. Unaona namna gani ambavyo Chama Mwamba Lusaka amepata historia kubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Simba, lakini kina Tresor Mputu naye pia yumo, lakini pia vile vile kina Mohamed Aboutrika tangu miaka hiyo na yeye yumo katika rekodi hiyo ya wafungaji bora wa muda wote katika michuano hiyo ya CAF. Kwa hivyo ukiangalia Chama ameweza kujenga jina kubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Simba kupitia kiwango chake, lakini Simba nao kupitia brand yao ina maana wameweza kwenda kumtangaza. Lakini leo hii Ahmed Ally kupitia hamasa ambayo amefanya kuelekea Simba Day ameweza kwenda kutupa kijembe ambacho kimeonekana moja kwa moja kimeweza kwenda kumlenga Mwamba Lusaka na wengineo ambao wameachwa, ambao watu wanahisi labda bado walikuwa na mahitaji katika klabu ya Simba. Ahmed Ally ameenda kusema kwamba wachezaji ambao wamewaacha wasingeweza kwenda kuwafaa katika msimu unaofuata. Kwa hivyo wao walikuwa na kila sababu ya kuweza kwenda kuwaacha wachezaji hao ili kuangalia wachezaji wengine ambao watakaokuwa bora sana sawa sawa, wachezaji mujarabu ambao wanaweza kwenda kuwasaidia katika malengo yao, kwa sababu wenyewe wana malengo ya kufika nusu fainali. Wameshindwa kufika nusu fainali kwa miaka yote ambayo wamecheza kombe la klabu bingwa licha ya kuishia robo fainali karibu mara 5 mfululizo. Kwa hivyo wao wameshindwa kwenda kutimiza malengo. Kwa hiyo wameangalia njia nyingine ya kuweza kwenda kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na hatimaye kwenda kuchukua ndoo ama kwenda kuishia nusu fainali ya klabu ya kombe la shirikisho CAF Confederations Cup. Kwingineko pia amegusia swala la jezi, jezi ambayo Simba atakayokwenda kuitumia. Hivyo kuna siku rasmi ambayo itakayokwenda kutangazwa kwa ajili ya jezi. Mashabiki, wapenzi na wanachama wakae tayari kwa kupokea jezi ya Simba, jezi mpya ambayo itakayokwenda kutumika hasa katika tamasha lao la Simba Day. Kama unavyojua kwamba Simba ndio wao wameanzisha Simba Day na timu nyingine zikaanza kwenda kufuata nyayo zile na kuona kwamba kuna haja ya kuboresha labda na kuweza kuongezea baadhi ya vitu katika kufanya kwamba ili tamasha liwe zuri zaidi. Kwa hivyo Simba wameanza na Simba Day, lakini pia kuna siku ya kilele cha mwananchi. Hii ni kwa ajili ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna Azam Day, pia vile vile kuna Singida Big Stars Day. Wote wanatumia katika miundo ambayo Simba wameanza kwa ajili ya kwenda kutambulisha wachezaji wapya, kwenda kutambulisha jezi mpya ambayo itakayokwenda kutumika katika michuano tofauti tofauti ambayo timu itakayokwenda kushiriki. Kwa hivyo basi yeye amesema kwamba si kwamba wachezaji wabaya walioacha, hapana, ni wachezaji wazuri, lakini hawa wachezaji wasingeweza kwenda kuwasaidia na ndio maana wameamua kuwaacha. Kwa hivyo watu Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana Katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba leo hiyo imeendelea na hamasa kuelekea katika tamasha lao la Simba Day. Ahmed Ally amekwenda kunukuliwa akisema kwamba wao wachezaji walioacha basi jua hawakuwa na faida kwao, kwa sababu wachezaji ambao wako nao ndio watakaoweza kwenda kuama nao msimu na kwenda katika msimu mwingine, hivyo ndio watakayekuwa na faida. Hili ni kama dongo ambalo limetupwa kwenda kwa Mwamba Lusaka, kwa sababu watu wengi wamehoji kuhusiana na uwezo wa Chama na namna ambavyo Simba wamekwenda kuachana naye. Unajua mpaka sasa Simba hawajaweza kuandika thank you Chama, lakini si utaratibu, ni wachezaji wote ambao walishaondoka pale klabu ya Simba waliweza kupewa thank you, lakini yeye tu Chama Mwamba Lusaka hakuweza kupewa thank you. Kwa hivyo watu wakaona kwamba ni kama kiasi bado Simba walikuwa wanamhitaji Chama, bado walikuwa wanaona kwamba wana uwezo wa kuwa na Chama, lakini Chama akawakataa angani kwa sababu Yanga wameweka dau kubwa na akaamua kwenda zake Yanga. Ni kama ndoto kwa sababu Simba ni timu ambayo Chama imempa umaarufu. Chama ametoka kwao Zambia akiwa amefunga magoli 4 ya CAF. Lakini pia akaja Simba akafunga magoli kadhaa, akaondoka RS Berkane akashindwa kabisa kufunga goli lolote katika michuano ya CAF. Hivyo sasa amerudi Simba na amepata jumla ya magoli 18 ambaye amemfanya yeye kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote. Katika hiyo listi Chama Mwamba Lusaka anashika nafasi ya 11. Hivyo katika listi hiyo kuna mtu kama Samuel Eto'o pia yumo, ni legend, lakini pia ukiachana Samuel Eto'o kuna mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Diouf pia yumo katika safu hiyo. Unaona namna gani ambavyo Chama Mwamba Lusaka amepata historia kubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Simba, lakini kina Tresor Mputu naye pia yumo, lakini pia vile vile kina Mohamed Aboutrika tangu miaka hiyo na yeye yumo katika rekodi hiyo ya wafungaji bora wa muda wote katika michuano hiyo ya CAF. Kwa hivyo ukiangalia Chama ameweza kujenga jina kubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Simba kupitia kiwango chake, lakini Simba nao kupitia brand yao ina maana wameweza kwenda kumtangaza. Lakini leo hii Ahmed Ally kupitia hamasa ambayo amefanya kuelekea Simba Day ameweza kwenda kutupa kijembe ambacho kimeonekana moja kwa moja kimeweza kwenda kumlenga Mwamba Lusaka na wengineo ambao wameachwa, ambao watu wanahisi labda bado walikuwa na mahitaji katika klabu ya Simba. Ahmed Ally ameenda kusema kwamba wachezaji ambao wamewaacha wasingeweza kwenda kuwafaa katika msimu unaofuata. Kwa hivyo wao walikuwa na kila sababu ya kuweza kwenda kuwaacha wachezaji hao ili kuangalia wachezaji wengine ambao watakaokuwa bora sana sawa sawa, wachezaji mujarabu ambao wanaweza kwenda kuwasaidia katika malengo yao, kwa sababu wenyewe wana malengo ya kufika nusu fainali. Wameshindwa kufika nusu fainali kwa miaka yote ambayo wamecheza kombe la klabu bingwa licha ya kuishia robo fainali karibu mara 5 mfululizo. Kwa hivyo wao wameshindwa kwenda kutimiza malengo. Kwa hiyo wameangalia njia nyingine ya kuweza kwenda kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na hatimaye kwenda kuchukua ndoo ama kwenda kuishia nusu fainali ya klabu ya kombe la shirikisho CAF Confederations Cup. Kwingineko pia amegusia swala la jezi, jezi ambayo Simba atakayokwenda kuitumia. Hivyo kuna siku rasmi ambayo itakayokwenda kutangazwa kwa ajili ya jezi. Mashabiki, wapenzi na wanachama wakae tayari kwa kupokea jezi ya Simba, jezi mpya ambayo itakayokwenda kutumika hasa katika tamasha lao la Simba Day. Kama unavyojua kwamba Simba ndio wao wameanzisha Simba Day na timu nyingine zikaanza kwenda kufuata nyayo zile na kuona kwamba kuna haja ya kuboresha labda na kuweza kuongezea baadhi ya vitu katika kufanya kwamba ili tamasha liwe zuri zaidi. Kwa hivyo Simba wameanza na Simba Day, lakini pia kuna siku ya kilele cha mwananchi. Hii ni kwa ajili ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna Azam Day, pia vile vile kuna Singida Big Stars Day. Wote wanatumia katika miundo ambayo Simba wameanza kwa ajili ya kwenda kutambulisha wachezaji wapya, kwenda kutambulisha jezi mpya ambayo itakayokwenda kutumika katika michuano tofauti tofauti ambayo timu itakayokwenda kushiriki. Kwa hivyo basi yeye amesema kwamba si kwamba wachezaji wabaya walioacha, hapana, ni wachezaji wazuri, lakini hawa wachezaji wasingeweza kwenda kuwasaidia na ndio maana wameamua kuwaacha. Kwa hivyo watu